Diamond amwagwa na chozi zito sana. Diamond adondokwa na chozi zito jukwaani akimlilia Zuchu, je, utanipenda? Ni siku chache msanii huyu baada ya kupitia au baada ya kutamka kwamba yeye yuko single na hayuko tena na mpenzi mpaka pale atakapokuja kuweka wazi na kuyatangaza wazi au kujisemea hadharani yeye mwenyewe, ila asiwekewe picha yoyote kwenye picha yake kwamba yuko na mahusiano. Ameweza kutoa machozi mazito. Msanii huyo alijiongeza kwa ufundi na kuliondoa jina la aliyekuwa mpenzi wake kipindi hicho, Zari, ambaye alimtaja kwenye wimbo asili wa wakati wa kutumbuiza, aliweka jina la Zuchu. Msanii Diamond Platnumz amepokea huba lake la msanii wake Zuchu katika kiwango kingine baada ya kumlilia kumpenda hadharani mbele ya umati kwenye jukwaa. Diamond alikuwa anatumbuiza kwenye mwendelezo wa tamasha la Wasafi awamu ya mikoa au akiwa kwenye mikoa tofauti tofauti, ambapo aliwarudisha mashabiki nyuma miaka 8 nyuma kwa kuwatumbuizia kibao cha mwaka 2015 Utanipenda. Wakati akiimba wimbo huo alipatwa na hisia kali zikimuhusu mpenzi wake Zuchu, ambaye kwa kipindi kirefu sana ako na mahusiano na Zuchu, ambaye ni mwajiri ambaye yupo kwenye lebo ya Wasafi, na msanii huyu ambaye amekuwa ni msanii wa pekee katika wasanii wa kike ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao. Hapo ndipo mzuka ulipanda na Diamond kupiga goti kwenye jukwaa akiimba kiitikio na kuliingiza jina la Zuchu akimuuliza maswali kama atampenda kesho ikiwa mambo yake yatakwenda fyongo. Aliweza kusema hayo na kutafakari sana akiwa amepiga goti Diamond Platnumz akiweza kumuuliza msanii huyo Zuhura, maarufu jina Zuhura, kwamba anaweza akampenda Diamond hata kama akiwa kwenye hali ngumu au mambo yake yote akiwa yameharibika, akiwa amepiga goti na kuweza kumlilia msanii huyo ambaye ni mpenzi wake kwa sasa. Msanii huyo alijiongeza kwa ufundi na kuliondoa jina la aliyekuwa mpenzi wake kipindi hicho Zari, ambaye alimtaja kwenye wimbo asili wa wakati wa kutumbuiza. Aliweka jina la Zuchu ambaye kwa sasa ndiye mpenzi wake ambaye wameweza kudumu kwa miaka kadhaa mpaka sasa. Bado nawaza sana, je, itakapofika mahali Zuchu utanipenda? Aliweza kuuliza swali hilo na magazeti yatanibwaga, utasikia tafarani eti mpaka kwa Zuchu nimemwagwa na wenyewe nilivyo mnyonge. Yaani vile vile anakwambia kwamba vile nilivyokuwa mnyonge, je, utaweza kunipenda kweli ikiwa nikiwa nimeweza hata kutangazwa kwenye magazeti, ikiwa hali yangu ya kiuchumi imeweza kwenda tofauti? Je, utaweza kuonesha yale mapenzi ambayo uliweza kunionesha kipindi niko na maisha mazuri? Ni Diamond Platnumz aliweza kusema hayo wakati akitafakari mahusiano yake, namna alivyokuwa na wapenzi tofauti tofauti na vile walivyoweza kuishi. Maana unakuta Zari aliweza kuishi naye kwa kipindi cha miaka kadhaa na wakaweza kubahatika kupata watoto hadi wawili. Diamond alimaliza kwa sauti ya kilio huku umati ukimshabikia kwamba kile alichokuwa anakisema huenda kweli aliweza kukimaanisha. Na ukiweza kufika mbali zaidi kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa na mkongwe ambaye ameweza kupitia nyanja tofauti tofauti, hasa zile za kimapenzi na wapenzi tofauti tofauti ambao ameweza kuwa nao, lakini hajaweza kubahatika kuishi nao wote, lakini aliweza kubahatika tu kupata nao watoto. Lakini penzi ambalo liko kwa msanii huyu maarufu kwa jina la Zuhura ni la moto kweli kweli. Maana utasikia leo wameachana, lakini baada ya masaa kadhaa bado Diamond Platnumz anakuambia kwamba ndio kwanza penzi linakuwa liko moto. Diamond aliwaacha na Zari mwaka 2000, aliweza kuachana na Zari mwaka 2018 baada ya kuwa pamoja kwa takribani miaka 5 na watoto wawili wakaweza kuwapata ndani ya kipindi hiko. Tangu hapo wote wamekuwa wakijihusisha na wapenzi tofauti tofauti, kila mmoja akijaribu kadri ya uwezo wake kuweza kupambana na kupata maisha mengine ya kimahusiano, ukilinganisha na Diamond kwamba na yeye akawa yuko na mpenzi mwingine, na wakati Zari pia akiwa na mpenzi wake tofauti na Diamond Platnumz. Itazame video ambayo atakuwa tumeiweka hapo ndani ya dakika hizo 9 hadi 14, basi utaweza kufahamu ni nini ambacho tutakuwa tumekuwekea hapo ili uweze kujionea yale ambayo tuliweza kukuwekea hapo.
Kuona jinsi mapenzi ya Zuchu yanavyomtaabisha Diamond. Diamond kwa sasa amekuwa akidaiwa kuchumbiana na msanii chini ya lebo yake ya WCB Zuchu, licha ya kwamba uhusiano wao haujawahi kuonekana kuwa wa kweli. Baadhi wanahisi wawili hao wanaigiza mapenzi ili kusukuma kazi zao za muziki. Hilo ni jambo zuri ambalo linahitajika kwenye biashara pamoja na mahusiano, kwamba ni lazima uwe mbunifu sana kwenye biashara yako unayoifanya ili wa mashabiki wako waendelee kukuamini na waendelee kuwa karibu pamoja na wewe, kwa maana kazi bila mashabiki au kazi bila watu, bado kazi yako itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo watu wawili hao wanatengeneza kiki ambayo itaweza kuendelea kuwasogeza kwenye mziki ili watu waendelee kuwaamini na kuweka vitu vyao sawia kabisa, kwa maana wako wapenzi wanaompenda Diamond Platnumz na wako wanaompenda Zuhura maarufu Zuchu kutokana na kazi zake anazoweza kuzifanya. Basi hakikisha unafuatilia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua ni nini ambacho naweza kukuandalia siku ya leo, ili uweze kupata dondoo mbili tatu ambazo zitaweza wewe kukusaidia sana. Safari hii alitokea kama mwanamieleka, yaani aliweza kuigiza kama mwanamieleka Diamond Platnumz, hasa akijaribu kuboresha lile penzi ambalo ako nalo. Tangu nizaliwe nimekuwa na mwanamke au nimekuwa na mwanamume mmoja tu na ndiye atanioa. Huyo ni msanii ambaye alikuwa anaenda kwa jina la Zuhura au Zuchu, kwamba aliweza kuamini hivyo kwamba yeye toka azaliwe na hajawahi kuwa na mpenzi mwingine zaidi ya Diamond Platnumz, ambaye kwa sasa anakuwa na mapenzi ya dhati kabisa, akimuonesha Diamond Platnumz kuwa ndiye mpenzi pekee ambaye kwa sasa ndiye anayeweza kujivunia kwa sababu ya kile ambacho anakiona kwa mpenzi wake, kwamba ana mapenzi ya dhati kabisa, akimuweza kumuonesha kile ambacho anacho ndani ya moyo wake. Basi hakikisha una comment na kushare kwa wingi ili uweze kupata yale yote ambayo tumeweza kukuandalia siku ya leo. Basi mimi nakutakia wakati mwema na wakati mzuri. Bye bye.